Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Ah, okay. Sasa nyinyi mkiangalia hii tabia wameathirika na kitu gani? Malezi, aidha jamii inayowazunguka ama usasa na utandawazi?
Kikubwa ni malezi. Kwa sababu ukiangalia pia asilimia kubwa ya hawa watoto ambao wana face hizo changamoto za ukatili, aidha amefanyiwa ukatili au amefanyana ukatili, wengi wao aidha anakaa na baba wa kambo au mama wa kambo, yani ni wachache sana Yes, yani ni wachache sana ambao utakuta ni mama mzazi na baba mzazi.
Hawana ushirikiano nyumbani.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, mtoto ili akue vizuri kwenye maadili mazuri anahitaji malezi ya baba na mama
Goodwill na jamii.
waliomzaa.
Waliomzaa. Ikitokea hizo changamoto nyingine hizo ndogo ndogo, wewe mzazi ambao unakuwa na jukumu la kumlea mtoto, mlee kwenye misingi mizuri, mfundishe mtoto wako jinsi ya kujilinda yeye mwenyewe. Asikubali mtu yoyote kumgusa sehemu zake za siri ambazo tunamaanisha kifuani, hapa, huku, na maana zile sehemu za siri. Wao watoto ukimwambia usikubali mtu yoyote akuguse hapa, akuguse wapi wapi wapi, yani usikubali. Na ikitokea toa taarifa sehemu fulani. Kama ni shule, nenda kwa mwalimu kamwambie fulani kanigusa. Kama ni nyumbani, sema. Na sisi wazazi pia tujenge ukaribu na watoto wetu. Wakati mwingine mzazi anakuwa mkali kupita kiasi. Inawezekana mtoto amefanyiwa kitendo kibaya, lakini anahisi akija kumwambia mama au akija kumwambia baba atapigwa.
Atapokea.
Yaani atapigwa zaidi. Anaona bora nifanyaje? Bora nikae kimya. Kikubwa ni wazazi kuwa karibu na watoto wetu. Endapo hata litatokea tatizo, kwanza ni unaweza ukalisolve mapema sana. Unaweza ukawa mkali, mtoto akafanyiwa labda amebakwa, mpaka kuja kugundua tatizo limeshafanyaje, limeshakuwa kubwa na lishachukua muda, na hata yale mazingira Yes, yani hata ule ushahidi sasa unakuwa kama unafanyaje, unapotea.
Halitibiki tena.
Kwa hiyo nadhani kikubwa ni wazazi kuwalea vizuri watoto kwenye misingi mizuri. Hizi pesa zipo, maana wazazi nao siku hizi wamejikita zaidi kwenye kutafuta pesa kuliko kulea. Yaani tushajivua kuna ile swala la malezi. Sisi kazi yetu tunaamka asubuhi, unaenda kibaruani, ukirudi mtoto akuta labda kalala, yani una time. Lakini kama una tabia ya kuwa karibu na watoto wako, unamuogesha hata mara moja kwa wiki au hata mara mbili. Kama mtoto amefanyiwa kitu kibaya, utajua. Sababu sikuwa karibu naye, utashangaa mwanangu mbona hayuko sawa, ana shida gani? Unakaa naye kwa karibu, unazungumza naye, atakuwa free kukuambia.
Okay.
Yes.
Goodwill na jamii.